Nilianza kupiga kinanda mwaka 2009 rasmi. Na hii ni baada ya kuwa shule kukawa kuna clubs tofauti. Nadhani waliosoma shule za sekondari wanafahamu kunakuwa kuna clubs za masomo, lakini pia na social clubs. Niliamua kuingia katika club ya muziki ambapo mwalimu wetu alikuwa ni mama fulani hivi wa Kikorea ambaye yeye ndo alinitrain mimi kwa muda wa miezi 4 nikaanza. Lakini baada ya hapo 2012 nikakutana na Jacob Mang'ombe ambaye yeye alichukua kuanzia hapo. Amekuwa msaada mkubwa katika kuboresha kipaji changu na kukiendeleza. Lakini pia siwezi kumwacha Arnold Mapongo ambaye kwa mara ya kwanza yeye ndo alinipatia nafasi ya kupiga kinanda katika kanisa la Adventista wa Sabato. Nikiingia katika historia ya vitabu vya Magomeni kuwa mmoja wa wapiga vinanda wenye umri mdogo waliowahi kutokea katika kanisa la Adventista wa Sabato Magomeni. Lakini pia kimuziki katika kupiga kinanda pia nimekuzwa na watu mbalimbali, nisipomsahau Kulwa ambaye tumekuwa tukifanya kazi wote katika bendi yetu, lakini pia na Barrett ambaye tumekuwa tukishirikiana katika uimbaji, lakini pia na kundi langu la Echoes of Calvary. Pia tulianzisha group ambayo tulikuwa tuna watatu walikuwa wanaimba na mimi mmoja nilikuwa ninapiga kinanda. Kwa kifupi, kuanzia 2009 mpaka sasa 2018 nina baadhi ya watu ambao ninaweza nikawashukuru ambao wamenisaidia. Na kwa nini nilichagua kupiga kinanda? Familia yetu wote wengi wamekuwa ni waimbaji. Nikianza na mjomba wangu anafahamika Mgini Kweba, ni mwimbaji lakini pia mwalimu. Na mamangu pia ni mzazi, ni mwimbaji wa kwaya ya Magomeni. Na mimi niliona nisiwe tofauti sana, lakini nikaona niwe nikae kwenye, hakukuwa na mtu yoyote ambaye alikuwa yuko katika upigaji wa vyombo, ala za muziki. Na ndipo nilipoamua kuanza kupiga kinanda kama pati ya huduma yangu kwa ajili ya watu wa Mungu.